Basi moja kwa moja, muda wetu sio rafiki, nikuombe nikusihi sasa tujifunze neno kwa ufupi, neno la utangulizi ambalo litatupeleka kwenye maombi. Neno la Mungu, Luka Mtakatifu sura ya 10 na ule mstari wa 17. Basi ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha
Wakisema, Bwana, hata mapepo kwa jina lako, hata mapepo wanatutii kwa jina lako.
Mwenyewe.
Akawaambia, nalimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Namchukua na ubiri.
Tazama, ninapo amri ya
Changu flash.
Na flash namchukua
kukanyaga nyoka na nge
Naomba man, naomba flash.
na flash namchukua anahubiri.
na nguvu zote za yule adui, wala
Simu chini man.
Namchukua anahubiri,
hakuna kitu
Ni flash rasta, ni flash.
namtoa.
kitakachowadhuru.
Namchukua anahubiri.
Naomba ni flash.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Mwenye simu ni yule pale. Mimi nikasema nimchukue. Huyu anahubiri mchungaji. Sio ya kwangu. Mimi simu yangu hiyo hapa. Sasa utaona kuongea naye mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sio simu.
Sipendi man.
Mimi sio simu yangu, simu yangu hii hapa baba. Huyu namchukua mchungaji.
Neno la Mungu linaendelea vyema. Neno la Mungu linaendelea vyema.
Sasa umenichukua na mimi
Bwana anatueleza mambo yafuatayo.
Mimi nachukua watu wote, kasema nimchukue video. Mimi sijakuchukua wewe, nachukua watu wote.
Bwana akasema na wanafunzi wake.
fungua. Sasa.
Wanafunzi wakamfuata Yesu kwa furaha, wakishangilia ya kwamba Yesu, tulipokwenda kutoa mapepo yakatusikiliza, yametutii yale mapepo, yale majini, wale wachawi wakati sauti zetu tunaposema ondoka pepo, ondoka jini, ondoka, tunaposema ondoka, yale mapepo yakatii, wakashangilia. Ndipo Yesu akasema, tazama, nimemwona shetani akitoka juu kama umeme, akaja duniani, akaja kuanguka. Tazama sasa nimepewa mamlaka hapa duniani na kule mbinguni. Hata nyinyi sasa hayo mamlaka ninawapa nyinyi, kila jambo lolote mnaloliamua kwa ajili ya adui atawatii. Utakanyaga nyoka, utakanyaga nge. Kumbe Bwana akaona kwamba mapepo na majini, mashetani na washirikina wanavyotutia haitoshi, kwanza tunatakiwa tuwakanyage. Leo kukanyaga nyoka na nge, tafasiri yake tunaposema nyoka, yuko mtu yamkini jirani yako, ni ndugu yako, akiyagusa maisha yako, biashara yako, anakuwa ni nyoka, anaangamiza familia yako, anaangamiza kazi yako. Mwingine ni nge, mwingine ni nge. Akikung'ata unapata shida, misukosuko ndani ya familia, ndani ya ndoa, anaondoa amani. Huyo ni nge. Maana ya nyoka sio nyoka hawa, sio nyoka tunaona maporini kule. Maana ya nge sio nge hawa. Yuko mwanadamu mwenye sumu ya nyoka na yuko mwanadamu mwenye sumu ya nge. Akiyang'ata maisha yako na nge, yanakuwa ni shida. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi nikuombe usifurahi ya kwamba majini, ya kwamba mapepo wachawi kusikiliza. Unatakiwa furahi jina lako likiwa limeandikwa kwenye ufalme wa Mungu, ile mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge ikiwa ndani yako. Haleluya. Basi moja kwa moja nikuombe hapo ulipo uinamishe kichwa chako ili tukaombe kwa ajili ya safari.
Nikuombe hapo ulipo sasa, inamisha kichwa chako, dakika 2 ninakupa utamke neno jema kwa ajili ya safari yako. Sikiliza nikueleze, ajali haina urafiki na maisha yako. Ajali haina urafiki na familia yako. Ajali inapotokea haina huruma. Nikuombe, inamisha kichwa chako, omba sasa. Omba sasa mpendwa, omba dakika 2 tu, ombea safari yako, umwambie Bwana simame, Bwana iponye, Bwana itakase. Omba sasa, kata roho za ajali, roho za kafara. Ombea mwanao, familia yako, ombea mkeo, ombea mmeo, ombea abiria mwenzako. Omba sasa mpendwa, omba sasa mwanaume, omba sasa mwanamke, omba sasa mpendwa, omba sasa mpendwa. Kata roho za ajali, roho za mauti, kataa maisha yako kuharibiwa na safari au ajali. Mwambie Bwana aitakase safari yako, aitakase safari yako. Omba mwanaume, omba mwanamke, omba mwanaume, omba mwanamke, omba, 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 omba. Yuko Bwana anayetenda, yuko Bwana anayeponya. Omba sasa, hebu kemea roho za ajali, kila sababu na kila vyanzo vya ajali, hebu vikemee, kemea, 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 kemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Eh, mchana.
Sikiliza,
Niko hapa na kuhubiri hapa, mchungaji akasema nimchukue simu, nimchukulie video.
sikiliza, Korani 3:55.
Njoo hapa na kuombea kwenye mkutano.
Watu wanaomwamini wako juu wasioamini. Kama unamwamini Kristo, yani Isa mwana Mariamu, wewe una nguvu, una mamlaka kuliko yeyote asiyemwamini. Omba sasa, tumia mamlaka uliyopewa, umeweka juu, juu ya wachawi, juu ya majini, juu ya mizimu.
Eh? Eh, nishakata.
Kemea, angusha, angusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, angusha kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sasa ngoja kwanza, akasema nimchukue simu ya mchungaji huyo. Sio simu yangu. Ngoja maliza kuomba.
Naenda kuomba sasa kwa ajili yako. Dakika 2 nimaliza kuomba sasa. Nikubariki wewe ambaye uliyeomba. Sasa nakwenda kuomba ili nimalize kwa ajili ya maombi haya, tuendelee na kitabu mwingine. Na Bwana akubariki na Mungu akuinue. Basi tena ukipenda kuendelea kuomba, endelea kuomba.
Sio dakika moja.
Ninamalizia dakika 2, tuende tena kwenye wakati mwingine. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye rehema. Ninalibariki Bwana jina lako, ninalisifu Bwana majeshi. Tazama wakati na majira kama haya, ninawaleta wanao wa kiume na wa kike wakuabudu Jehova asubuhi ya leo. Wanao Jehova wako mahali hapa, wamekusanyika kwenye madhabahu ya Mbezi Stendi ili kuianza safari yao. Wanasafiri, wanaelekea mikoa mbalimbali, wengine Bwana safari zao wanasafiri nje ya Tanzania. Abiria hawa Bwana wanawakilisha abiria yote wanaosafiri leo kwa vyombo mbalimbali, usafiri wa anga, usafiri wa majini, hata Bwana wa nchi kavu. Yesu Kristo, ninawaleta mbele zako Bwana, kila roho, roho za ajali, roho za mauti, roho za kafara, ninazikata kaskazini, magharibi, kusini, mashariki, ninavunja kila uchawi, kila ushirikina na kila visomo na kila maneno laana, ninayaharibu kila vyanzo vya ajali na kila sababu za ajali ninazikata kwa jina la Yesu.
Na Bwana Jehova salama katika jina lako Yesu. Bwana.
Ninatakasa mabasi yote, abiria yote Bwana, ninawatakasa kwa damu ya Yesu. Onekana Bwana leo, onekana Bwana leo, onekana Bwana leo. Abiria hawa wanasafiri Bwana wakiwa na watoto wao na familia zao na waume zao na wake zao. Simama Yesu leo, watetee Bwana, wafike sana Bwana. Wana vyanzo, wana sababu kwa ajili ya safari.
Kila mmoja Baba anasafiri akiwa na sababu, wengine kikazi, wengine kibiashara, wengine kimasomo, wengine Bwana wanauguliwa, wengine Bwana wamefiwa. Simama Bwana, wengine Bwana wamefukuzwa na waume zao, wengine Bwana wamekimbiwa na wake zao. Simama Bwana, uwaponye Bwana, wape amani Bwana, ukawape mwanzo na mwisho mwema. Simama Bwana, weka amani, weka upendo, weka utulivu, weka safari Jehova. Ninasambaratisha na ninaharibu Bwana kila matambiko, kila matambiko, roho za kafara, yale makaburi yaliyochimbwa kwenye ulimwengu wa roho, ninayafukia kwa jina la Yesu, ninayafukia kwa jina la Yesu. Kaskazini, magharibi, kusini, mashariki, hayana uwezo wala mamlaka ya kuweza Bwana kuwa wazi kwa ajili ya abiria wao. Baba, ninaomba kuwalinde, uwatakase Bwana, uonekane Yesu. Wewe ni jemedari, ni Bwana wa vita, zaidi yako hakuna mwingine. Wewe ndiye mponyaji na mtendaji. Ninaweka wakfu anga lote, ninatakasa barabara zote, barabara za anga, za majini, nchi kavu, palipo na mitego, palipo na sababu, na kila chanzo vya ajali ninavikata, ninavibomoa, ninaviondosha kwa jina la Yesu. Havina uwezo wala mamlaka. Ninatangaza ushindi, ninaweka baraka, uzima Bwana, zitawale Bwana. Ninakemea, ninakemea upepo wa ajali, ninaharibu, ninaharibu, ninaharibu kila mawingu na kila hali mbaya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Simama leo, onekana leo, watetee Bwana, wapiganie Bwana, ukatawale maisha yao, watawale Bwana, waongoze Yesu, tawala Bwana kwa damu yako thamani, uwatakase, uwatakase Bwana. Imeandikwa, Mungu wangu, hata ndani ya Kurani 3:49 umesema wazi ya kwamba lolote ulinenalo Jehova Shama, wewe Mungu mlezi, unalolinena linakuwa, unaloamuru linakuwa. Ninaamuru Bwana kwa uwezo wa Yesu, kila jambo ambalo ni ovu ninaliharibu, ninawakamata wakuu wa anga, wakuu wa giza, linyampela kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaangusha, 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 ninaangusha kila kuta zile za ajali, ninaangusha, ninaangusha kila kuta zile za magonjwa, kila kuta zile za mauti, kwa jina la Yesu hazina uwezo wala mamlaka kuanzia leo. Baba, wewe ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Pokea sifa, utukufu. Umetanda mbingu na nchi kwa uweza wako Bwana, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Kristo Yesu, kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.